Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Allahu Akbar! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni sharaf na ni neema kubwa mimi kukutana na nyinyi hapa, na kila kitu kinakwenda, Mungu anakuwa na malengo. Hakuna kitu kinatendeka there is no purpose katika jambo lile kuwa. Kwa hivyo mimi namshukuru Dr. Ashraf na kamati yake kuweza kunileta mimi hapa nikawa nazungumza na nyinyi. Na katika kikao safari yetu hii, ikiwa mtu atakuwa na makini akajua haya ambayo nimekuja nayo mimi hapa, basi inshallah taala atafaidika pakubwa sana. Manake tumeanzisha hizi klasi zetu za motivation, na wale vijana ambao walikuwa dedicated katika kufuata hizi klasi zetu, mimi naweza kuzungumza ni kuwa I'm very very proud mahali waliko leo. They were very serious na wakahidi hizi message zetu, ikawa wamefaulu pakubwa sana. Pengine Dr. Ashraf angekuwa yuko hapa leo, alikuwa apendelea niweze kueleza credentials zangu, pengine nimesoma mpaka wapi, au katika maisha what have I achieved mpaka leo nikawa naweza kusimama nikawa ni mwalimu wa motivation. Mimi nimeanza in a very humble beginning, na mpaka darasa la saba mimi nilikuwa ni mtoto ambaye najitukua kama I'm not capable, mimi sijifahamu. Mimi nikawa najitukua hivyo mpaka kutoka shule nikapata mtu akanieleza kitu ambacho that was the turn around of my life. Akanambia yule mtu baada ya kuniona mimi hali niliyo mwoga, akaniona I had so many weaknesses. Akanambia quote moja ya Martin Luther King, anambia, "If you have not discovered something to die for, you are not fit to live." Ikiwa mpaka dakika hii Babuali hujajua kitu ambacho wewe uko tayari kufa katika kitu kile, huna haja ya kuishi wewe.
That was the turn around ya maisha yangu. I came to know myself, nikawa nikajitambua, kumbe I'm somebody very very capable. Kwa hivyo mimi niko na nyinyi leo, na inshallah message yangu ambayo mimi nimekuja nayo, you will heed the message, mubadilike kama vile mimi nilivyobadilika. Nilibadilika kiwango gani? I don't hold a PhD, sina master's degree mimi, lakini attitude yangu ilibadilika, ili change attitude. Nikaangalia mimi katika maisha yangu something to die for, nikachagua business pale. Katika kitu ambacho nimechagua, I started doing business. Na nikiwaambia nilianza biashara, nilianza in a very humble way, kwa kuwa mimi sikusoma. Nikapata safari nikenda Eldoret for 5 years, mimi nikakaa pale doing what? Mimi nafanya kazi in a supermarket, ambapo pale nafanya merchandising, kupanga mikebe katika supermarket. Pale ndipo hino message ikastrike kwenye mind yangu, something to die for. Nikaidiscover hapa sasa, mimi nishatambua nataka nini. Nikajifundisha pale in 2 years, mimi pale nikawa nikaandika, nikabadilika from merchandising nikawa cashier. In another year nikawa ni supervisor pale in one of the biggest supermarkets at that time. Kwa hivyo baada ya miaka 5 pale nikawa ndio manager wa ile duka mimi pale, a leading supermarket in Eldoret. Pale nikatoka nikaja zangu Malindi. Nafikiri ndugu yangu huyu tuko naye pamoja aelewa sana nikizungumza Malindi. Mimi I was employed, nikawa katika ile biashara pale. In 3 years tukawa leading wholesalers in Malindi. Attitude yangu ikabadilika kabisa. We came to Mombasa, tukastart a business, wholesale business. I'm very proud to say that it was one of the biggest wholesaler katika coast at that time during 1980 mpaka 1990 we were leading wholesalers katika Mombasa. Tukapawa agencies kama Colgate, sales yetu ikahiti Kenya nzima. Attitude yangu ilibadilika. This is the message mimi niko na nyinyi leo. Kwa hivyo message yangu mimi nawaambia, you are all born geniuses. Kwa sababu ya attitude, you have to change your attitude. You are all born geniuses, nyote nyinyi ni magenius. Tena nazungumza ni sauti pana kabisa, nikiwa na ithibati ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu azungumza ndani ya kitabu chake kitukufu, asema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ni sura twaisoma usiku mtana. Mwenyezi Mungu asema mimi nimemuumba wewe binadamu, nimekuumba in your best form, best sight, best brain, best heart. Hakuna kitu kasoro ulionayo wewe. Kwa hivyo maneno haya ambaye anazungumza ndani ya kitabu chake akwambia wewe you are in your best form. Ndani ya kitabu chake asema waman asdaqu minallahi qila, nani atakuwa na maneno ya kweli kuliko mimi Mwenyezi Mungu? Mimi nakwambia wewe, I am telling you here, you are in your best form. Yote nyinyi ni magenius. Sasa ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi, kama mimi najijua I am a genius, kitu gani ambacho kinakufanya wewe mpaka ukawa vile ulivyo? Na azungumzaye maneno haya ni Mwenyezi Mungu ambaye asema mimi nakwambia wewe ni, na sizungumzi maneno ya urongo. Sasa Nitawapa analogy ya captain na meli. Wewe ikiwa wataka kuleta mageuzi, nafikiri mpaka ni utoe huno mfano ndio utajua stand yako iko wapi wewe. Meli, katika meli kunakuwa kuna captain ndani ya ile meli. Yule captain yuko juu ya meli, kila kitu yeye atazungumza chini, atakuwa anatoa oda, anawaeleza hawa cruise chini. Hawa cruise hawa, they don't know where they are going. They are just following the order of the captain. Yule captain kwa bahati mbaya aseme, awaambie hawa cruise, weka degree 60 tunaelekea Dubai. Kumbe alisahau unconsciously, kumbe chombo amewaeleza hawa chaelekea China. Hawa they don't know where they are going. Hawa cruise wako chini, hawajui mahali wanaenda. Hawa watafuata hawa cruise. They will follow exactly what the order ya yule captain watakuwa wanafuata. Sasa ina maana gani mimi hino analogy kuileta hapa? Inakuwa your conscious mind, that is the captain. Vehicle yako, the vessel yako, you are the captain of your ship. Ile chombo ambacho wewe tayari Mwenyezi Mungu ashakukabili wewe, hichi chombo ni chako. Sasa wewe wataka kipeleka wapi wewe? Conscious mind yako itatoa order, mimi nataka kwenda mahali fulani. I have already chosen my career, mi nataka kuwa mtu gani? Hawa chini cruise, ambapo ni subconscious mind yako itaanza preparation ikupeleke pale mahali ambako wewe wataka. Na subconscious mind, kumbuke, is guaranteed, haikosei kabisa. Vile utatoa order, conscious mind yako itatoa order, wataka kwenda wapi wewe? Ushachagua career yako, mimi nimechagua medicine. Preparation itaanza, subconscious mind yako itaanza. Sasa pengine mtu aweza kufikiria haya maneno, pengine nimesoma vitabu vya kizungu nikagundua hivi wazungu wazungumza nini, hawa non-Muslims viko pia hii, they know everything. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hino aya kila ukioo kwenye harusi utakuwa hino aya inasomeshwa. Ya ayyuhalladhina amanu, mwanzo taqullaha, mwanzo umche Mwenyezi Mungu, wa qulu qawlan sadida, kisha uwe na positive affirmations, qawlan sadida. Wajiambie wewe, mimi hili naweza, hili I'm going to do it, let come what may. That is our slogan. Ubaya si kuanza na slogan yetu mimi hapa, waqulu qawlan sadida. What will happen utakapo ioda captain, wewe ushasema wataka kwenda mahali fulani, unajipa positive, unaipa positive affirmation mahali unataka kwenda wewe, qawlan sadida. What will happen? Subconscious mind itachukua, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Subconscious mind ambapo ni Mungu, intention ambayo wewe umeiweka, subconscious mind itachukua, itaanza preparation ile career ambayo wewe wapendelea kuchukua career gani.
Utaona vitu vitaanza kuform. Mimi nitakuja hapa ku give you this your message, message hii is not a coincidence. Mimi nimekuja hapa, there are some ambao, some of you ambao will heed this message. Basi hii ndio message niliyoletea mimi leo. Things will start forming, yataanza mambo kutekelezeka mpaka yakupe yale ambayo wewe utakayo. This is the law of the universe. Kwa hivyo unaweka intention ndani ya mind yako hapa. Your mind is a garden. Your thoughts are the seeds. You can either grow flowers, mambo mazuri, or you can grow weeds, ukapanda miba. Yote yanatokana na wewe hapa. When I decided mimi maisha yangu nitakayageuza, basi Mungu mwenye atakusongezea vile ambavyo wewe wataka. Waweza kusema huyu amejaliwa kuwa daktari, huyu ametaka kuwa daktari. You have a free choice. Free choice, hata mnyama hakupawa. Kwa hivyo wewe watagua through your conscious mind, wataka kuwa mtu aina gani, wewe unafika pale ambapo wewe wataka. Kwa hivyo ni free choice. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, waman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Wewe unatagua, wataka uongofu, you want to prosper in your life, wewe utatagua mwenyewe from today. Angalia wataka nini. You have to be serious katika kile ambacho wewe wakitafuta, you have to be serious. Huno wakati ambao mko nao hivi sasa ni wakati mfupi sana. You don't make use of your time now, utakuja kuta huu wakati umekupita wewe. Yule ambaye ata take advantage wa huno wakati, utakuta yeye ndio utakushangaa ameprosper namna gani. Kwa hivyo nitawatolea kisa kimoja ambacho yuko mtoto alikuwa katika class, yeye akijigutuka sana, kama vile nilivyoanzia mimi, hajijui yuko, hajijui hayuko, anaona yeye hafahamu, anakuwa na shida sana na mwalimu wake. Yule mwalimu akamgundua zile weakness ambazo yuko nayo yule kijana. Siku moja huyu mwalimu akawapa vibofu hawa vijana, balloons hizi vibofu tunavijua, akawaambia kila mmoja avivie hichi kibofu, halafu tutavirusha sisi. Akawatoa kwenye ground, kila mtu na kibofu chake, na kila mtoto ana kibofu rangi yake. Huno ni mfano ambao nawapatia, wataka kujijua wewe, waanze kujijua kutoka leo. Wakatoka kwenye ground wakarusha vile vibofu, kimoja chenda juu, kimoja kiko kati, watoto karibu 50. Halafu after 20 minutes akawaita wale vijana wote, akawaambia okay, now withdraw, teremsheni vibofu vyenu. Kabla sija hamujaviteremsha, let me teach you a lesson. Akawauliza, kiko kibofu kile kimoja, baluni ile imekwenda juu sana, you know what is the reason? Watoto hakuweza kujibu. Akawaambia, kile ambacho kimeenda juu zaidi angani si shauri ya rangi, si shauri, it's not because of the color, it's because what is inside the balloon ndio kile kimekwenda juu kuliko vingine vyote.
Message hii no inatufunza nini sisi? In life, uhakikishe baluni yako hai. Huna wakati ulioipoteza. You want to prosper, wataka kwenda juu, you want to hit the sky. Wewe, what kind of material wewe unaiweka hapa, wewe ndio uweze kupaa kwenda juu. Kwa hivyo nafasi ile ndio hii ambayo muko nayo sasa. Kwa masikitiko naona na kwa furaha ni vijana ambao mmejitolea, na mimi nimesikia sifa zenu, lakini kitu ambacho nimeona hapa, try to adjust yourself. Nimeona huna muda mfupi ambao niko na nyinyi, some of you are very casual. Life won't give you what you want. Life will give you what you are. Maisha hayatakupa kile utakacho. It will never happen. Maisha yatakupa vile ulivyo. This is the message. Kwa hivyo hino ndio ambayo mmezungumzia conscious mind yako, what are you feeding? Hii bustani lako unalipa kitu gani? Na wataka wewe katika maisha yako uje ukuze, wataka kupanda miba au you don't to grow flowers? Wataka mambo mazuri au wataka mambo ambayo hayawezi kuja mbeleni yakafahamika? This is the only time ambapo wakati kama huu sisi tumeupitia, nikauona. I really regretted. I had to learn it the hard way mimi nifike pale ambapo nimefika. Na kama mnako na nafasi kama hii, naona walimu wamejitolea hapa. They sacrificed their time. Wamejitolea kuwaona nyinyi mumeendelea. Kwa hivyo hino ni lesson ya kwanza ambayo mimi nataka kuwapa vijana wangu nyinyi. You have to heed this message. Kwa hivyo tutakwenda na message ya pili sasa. Message yangu ya pili inasema, when things go wrong, don't go with them. Nataka tuirepeat ino phrase. When things go wrong, don't go with them. Tusemeni pamoja sote. Things go wrong, don't go with them. Mambo yatakapokuwa hayako vile ambavyo wewe wayataka, usiyafuate yakawa hivyo ndivyo ulivyo. Kwa hivyo na mfano na kisimulizi ambapo niwapatie ili niondoke kama nimeacha take away. When things go wrong, don't go with them. Nataka zungumza nini mimi? Ikiwa na wapa vielelezo, basi mara nyingi hupenda kuwapa in stories, kama vile kawaida ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mara nyingi yazungumza laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Hivi visa ambavyo Mwenyezi Mungu anavitoa ndani ya Qur'ani vina mazingatio, vina ibra kwa wale watu wenye akili, yatafakaruni, watu ambao wanafikiri. Kwa hivyo story ambayo nataka kuwapa, when things go wrong don't go with them. Kuna kijana mmoja katika shule. Huyu kijana alikuwa ko very bright na he was really looking forward kwa ile career ambayo ameichagua. Huyu kijana akawa amependekeza sana kwa mwalimu, na ndio kawaida. Wewe wataka mwalimu akupende, wewe tukua interest ya yale ambayo unasoma, uwe na mwalimu wako Mwalimu yoyote atakupenda tu. Manake walimu hawa wana sifa moja kubwa sana. Dr. Mujahid, sijui kama mnamjua, alinipa very profound quote regarding walimu kama hawa mko nao nyinyi. Anasema, the most rewarding business is the business of making others better than you. Hawa ndio kazi yao, naona wako nyuma yangu hapa. Asema hakuna biashara ambayo inalipa pakubwa kabisa kama kuhakikisha umemfanya mtu mwanafunzi ankuwa mbora kuliko yeye alivyo. Hii ndio task ambayo wako nayo hao. Kwa hivyo huyu kijana akawa yuko na wale walimu wake, akawa amependekeza sana. Kwa bahati mbaya, huyu kijana alikuwa katika sports, alikuwa anapenda sana athletes, kukimbia. Kwa bahati mbaya akaja akapigwa na homa huyu mtoto, haijulikani ni homa aina gani, akaparalyze mikono yake yote, akapata matibabu, akabidi arudi shule, lakini after a certain time huyu ataresume mikono yake, lakini for the time being maybe it can take almost 6 months, 1 year, mikono itakuwa imeparalyze, haifanyi kitu ino. Sasa huyu kijana alikuwa anapenda sana ukimbiaji. Yeye aliporudi shule akastick to his principles, akarudi kusoma njia ambayo yoyote atafahamishwa afahamu, atabidi akarudi akasoma tena vile vile, akasema I have to run, to return on the track, lazima nirudi kukimbia. Mwalimu akamwambia, wewe hali kama hii utakimbia vipi wewe? Mikono yako ndio nguvu yote wewe, ukiwa una run ndio wewe ile to be stable, lazima mikono yako iwe inakimbia na wewe. Akamwambia mwalimu, hivi nilivyo nitakimbia hivi hivi. Akaanza practice huyu mtoto. Akiwa katika mazoezi lazima afungwe kamba, manake mikono huwa inamdisturb, inakwenda mbele na nyuma, hii mikono haifanyi kazi. Akamwambia ifunge mikono, akaanza practice. Almost 2 months anafanya mazoezi. Mwezi wa tatu ndio mashindano ya skuli zote itakuwa ni siku hiyo, after 3 months. Huyu mtoto ikafika siku ya mashindano kama leo na kesho, amwambia mwalimu, I have to be on the track, lazima nikashindane hivi nilivyo mimi. Mwalimu akamwambia, how can you do it? Wewe hali kama ulikuwa katika mazoezi it's okay, lakini sasa mashindano, wewe washindana na watu ambao wana mikono yao, how will you manage? Amwambia, let come what may, it's a do or die. Kama ni kufa nende nkafe kwa ground. Mwalimu akamwambia kitu kimoja tu, akamwambia, mimi kitu kimoja I'm asking of you, promise me that you won't be disappointed. Mtoto amwambia, let come what may, I won't be disappointed. Wacha niingie kwa track. Mtoto ikafika siku akaingia kwa track, akamwambia mwalimu wake, nifunge mikono mimi. Akafungwa mikono yule mtoto, bunduki kalia. Kijana akaanza kukimbia, anakimbia, mikono imefungwa, watu wanaanza kumpita yule, kila mtoto anampita yeye, kila mtoto anampita mpaka akabaki nyuma. Raundi ya mwisho ikafika, yeye yuko tu kwa Kwa track. Amini usiamini, ile ground yote watu wote walikuwa hawajali kumtizama namba 1 ni mtu gani, they were just watching this kid. Hii leo ni miujiza. Confidence alionayo huu kijana hatujaona kabisa. Ikafika mwisho, mtoto amekuja last. Amini usiamini, hakuna katika ground, hakushuka katika kumbeba yule mtoto, hakukubaki hata mtu mmoja. All in tears wamembeba yule mtoto, he as if he is the winner. Hichi kisa kinatupa maana gani sisi? Huyu kijana hakushinda kwenye track, lakini inner power yake it was so high, kitu hichi ameshindia hapo. When things go wrong, don't go with them. Sasa huu ni mfano. Ikiwa sisi tuko hapa na mikono yetu, there are times you are going to fall. Resulti zako hazitakupa vile matokeo ambayo wewe wataraji. Sasa mara nyingi moyo unakufa ndani, unakuwa depressed, you don't want to continue. Wewe katika masomo unasema basi mimi nishatosheka sasa, bidii nilofanya, kazi fulani nilofanya, nilikuwa kadhaa nikikesha. Sasa unakuwa in despair, na life haiko hivyo. It will give you a lot of surprising. Hii ndio dunia ilivyo. Failure is an event, is not a person. What do I mean by this phrase? Kuanguka ni event ile imetokea mara moja, wewe ukapata low grades. It is not you ambapo wewe ati hufai tena. Naweza kutoa mfano pengine ili mfano huno ueleweke. Mara nyingi vijana mnaoangalia mpira nyinyi, Manchester wacheza na Arsenal. When things go wrong, don't go with them. Manchester wanacheza raundi ya kwanza wanapata 3 goals, Arsenal 0. Half time, naona Manchester wafurahi, lakini ngojeni bado naja huko. Half time kocha anawaita timu yake, anawaita Arsenal, anaanza kugeuza mpira, anamwambia wewe ulikuwa wewe goalkeeper watoka sana, wewe namba 5, wewe ulikuwa too slow wewe kukimbia na mpira. Anawapanga wale mpaka timu yote anaiweka sawa. Kocha hasemi kwa kuwa nyinyi mulifungwa mimi natoa natia timu nyingine. He doesn't do that. Habadilishi maplayer. It was failure, it was just an event, it was not a person. Sio wale watu kuwa hawafai. This is the message. Firimbi inapigwa, hawa washapata advice kuwa mchezo sasa ugeuke, anawabadilisha position. Firimbi inapigwa, watu wanaanza kucheza, wanakomboa ya kwanza, wanakomboa ya pili, ya Manchester waenda zao sasa hao, wanakomboa ya tatu, mpaka wanafungwa na moja ya nne. Failure is an event, it's not a person. When things go wrong, don't go with them. Hufuati wewe, umeanguka na wewe wafuata hivyo hivyo. When you fall, always pick up something. Okota, angalia utaokota nini wewe katika failure, katika kuanguka. Angalia wewe hapa ulipotea wapi. Kwa hivyo huno ndio ujumbe ambao the second message, kwa kuwa utakapokuwa ndani ya shule wewe marks zako result hazikuridhi, basi wewe angalia mchezo utaugeuza vipi.
It was just an event, it wasn't a person. Sasa naingia phase ya tatu ya speech yangu, the projector analogy. Sote twajua projector ni kitu gani sisi. Projector ni ile ambayo wewe kitu gani utakifidi pale, una disk gani utaiweka, ndipo utaona kwenye screen. Kwa hivyo inatupa mfano gani? Ni kuwa what you feed your mind. Projector huwezi kutia diski ya risala, ukion ile projector ukaona Manchester wateza, that will never happen. Muna computer version nyinyi munazungumza, nyote muna ni computer literate. Inasema garbage in, malizeni, garbage out. Kile ambacho you will feed ndio kompyuta yako, projector yako. Vile utaifidi wewe ndicho kitu kitatokeza ukione, not otherwise. Kwa hivyo message hino ni kuwa angalia most of your time wewe, what are you feeding your computer? Wewe ile CPU yako waipa kitu gani? Hiyo ndicho kitu ambacho wewe kitakupa. Kwa hivyo nikimalizia speech yangu leo ni kuwa kuna kijana mmoja ambaye leo nawaeleza habari ya vijana, ambaye huyu kijana hajajua bado ataka nini katika hii dunia. Na hii ndio lesson ambayo nimekuja nayo. Babake huyu mtoto akamtukua kwenye mtu ambaye yuko very wise, akamtukua akamwambia yule bwana ambaye ana wisdom, akamwambia, "Teach my son how to dream, mfundishe mtoto wangu a dream katika maisha yake ataka nini yeye, teach him how to dream." Akamwambia huyu wise man, akamwambia, "Life is a fight for a territory. If you don't fight for what you want, what you don't want will take over." Amwambia maisha ni kile ambacho ufight kile ambacho unataka wewe. If you don't fight for what you want, kile ambacho hukitaki automatically kita take charge kwako wewe. Utaona wawa mtu ambapo wewe sivyo vile utakavyo, lakini kwa sababu you didn't fight for what you want. Wakati kama huno mumepata mzuri sana, eh? Akaendelea kumwambia, "It's not a tragedy not to have reached the stars, but it is a tragedy not to have stars to reach for." Huna kitu ataraji wewe, huna malengo wewe, umelenga wataka kuwa mtu aina gani wewe? This is a tragedy, maafa makubwa sana. Akamwambia, "It's not a disaster not to have a dream, not to have fulfilled your dreams." Amwambia, "It is a disaster to have no dreams to feel, to fight for." Huna dream yoyote wewe, wangia nyumbani, watoka, wenda skuli, warudi. This is a tragedy.
Ni maafa makubwa sana ikiwa huna kitu ambacho wewe wakitaraji. Kwa hivyo huno wakati ambao tuko nao ni wakati ambapo there are people, kuna vijana they are dead at 18 years, washakufa. Tunangoja wafike miaka 60 halafu tuwazike sisi. They are already dead, hawako tena duniani, na nyinyi mnawajua wengi. Ukienda katika kila mitaa utakuta vijana tayari wamekufa. Tunangoja ule umri wake, kama atabahatika miaka 10 mengine, 20 mengine. Naambatanisha nini mimi niki close speech yangu ni kuwa vijana, nimetangulia kuzungumzia lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wewe amekuumba Mwenyezi Mungu in your best form, lakini aya yamaliza nini? Thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu huyu atafanya mambo, atarudi chini kuliko chini. Anafanya mambo gani mwanadamu? Kuna vitu ambapo mimi nimefurahi sana na nimeshukuru sana kuambiwa hivyo vitu hapa hakuna mtu ambayo yuko interested, watu wameamua kusoma vitu kama mongokaa, bangi, vitu hivi ambapo mwanadamu atakapokuwa anatumia tayari, kitu cha kwanza kitakachofanyika conscious yake shaiua ile conscious spirit yake ya kumwambia faalhamaha fujuraha wa taqwaha, hiyo ndio ataiua mwanzo hiyo. Na akiua conscious yake, he can do anything. Ataanza kula marungi, anavuta bangi, conscious imekufa, hana life tena hayo. Hii ndio kazi ambayo kubwa tunapata kutibu vijana hivi sasa, ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo mimi nimefurahi nipoambiwa kama alhamdulillah tuko mbali na vitu kama hivi. Sasa what is next? La pili lililobaki ni kuangalia wewe katika haya ambayo mimi yazungumza, wewe uamue katika shamba lako, katika bustani lako, umeamua watakapanda kitu gani? And this is the time, na hutapata wakati mwingine a better time than now. Kwa hivyo mimi nikifunga speech yangu, napenda kutoa shukrani kwa wale ambao wamenipa nafasi hii kuja kuzungumza na nyinyi. It was really a privilege kwangu, mimi nimepata kuwajua leo, na sisi tuna motivational klasi zetu every Friday kule Mandhry, na nashukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyotangulia kusema, watu ambao walihidi these messages leo vijana, nikija nikimsimamisha hapa mahali ambapo amefika, hamwezi kuamini nyinyi. Kuna kijana alikuja katika training zetu ambapo alitoka standard 6 shule akaletwa katika klasi zetu, ndugu yake akamleta akasema, huyu ni bongo lake halishiki huyu mtoto, naona kila tukimsomesha sisi we are wasting our money. Kwa hivyo Babu Ali kaa naye hapa, ushafahamu, for the sake asitoke nje akaenda kala marungi, just for that sake. Ndio nikawambia kama mutahidi hino message hizi message ndio kwa nayo, tuangalie huyu mtoto alifika wapi. Akakaa kwetu almost 5 years. Huyu mtoto baada ya miaka 5 akapata nafasi akaenda Saudia. Alipopata kwetu alikaa akapata proper training, twampa vitabu anasoma, anakaa kwa classes. Huyu kijana baada ya miaka 5 akapata kazi Saudia. Kule kwa sababu hakusoma akaanza ile kazi ya donkey work.
Yuko ndani ya lori, kazi yake ni nini? Kuteremsha mzigo, we hamali. Akasongea mpaka akawa salesman katika ile gari. Salesman alikuwa hayuko, akaandikwa yeye salesman. Huyu kijana akasongea mpaka nikiwaeleza mahali alipofikilia is just unbelievable. Akawa company ya Unilever, international company, yeye ndio akawa manager katika kituo cha Saudia. Riyadh answerable to him. Jida vile vile station yuko Madina. Huyu kijana mpaka leo yuko na he made us very very proud, na mpaka kesho huyu kijana he is appreciating hizi klasi zetu ambazo tuko nazo sisi. Kwa hivyo ikiwa utayachukua maneno ukayapa uzito, time ambayo walimu wamesacrifice time yao wakaja wakasomesha nyinyi, hiyo time muwe mutaivalue hali ya juu sana. Kwa hivyo mimi nakomea hapa nikiwashukuru walimu wangu wote hapa ambapo wamekuja kuwashajiisha nyinyi vile vile. Kwa hivyo sina la zaidi, natoa shukrani vijana kuwa na mimi pia katika klasi yetu ya leo. Shukran, Mungu nyingi ajazi khairi, Mwenyezi Mungu ajalie wenye kusikia haki na kufuata inshallah. Kuna mtu yoyote katika nyinyi maybe ana kitu he wants to comment au ana kitu ataka kuuliza, ningefurahi sana nimpe mic hapa. Any one of you, nani ana comment yoyote au amenifahamu vipi katika ino klasi yetu leo? Upande wa wasichana huko pia, kama mtu yoyote ana comment yoyote. Kwa hivyo tufunge kikao sisi. Sheikh, you have any comment? Ha? Walimu? Okay, naulizwa, sikizeni vijana eh? Naulizwa motivation classes zetu huwa ni wakati gani? Ni every Friday baada al-maghrib mpaka ishai peke yake. Na mind you, tunaleta different scholars. Sheikh, hebu nipa jina lako ni Sheikh Omar. Sheikh Omar hapa, kijana wangu huyu pia ashattend hizo class. Nafikiri 2 weeks ago au last week tulikuwa pamoja eh? Na naona kuna tendeka nini pale. Tunakuwa na different scholars, wanakuja madaktari eh? Wakitoka madaktari wanakuja mapilot, wakitoka mapilot wanakuja mainjinia, na wote wana different experience huwa wanatoa kwa vijana wetu. Kwa hivyo ni baada ya magharibi mpaka ishai huwa hizi klasi tuna conduct. Lakini Friday ya jana tulifunga sisi, na insha Allah taala tunafungua 5th January. Na yule ambaye yuko interested yule ambaye ameamua atakabadilika, mimi niko na vitabu, akini approach akiwa atakuja kwa klasi zetu, niko na vitabu vya motivation, mimi nitampatia free of charge. Aniambie, babu, mimi niko na problem kadhaa kadhaa kadhaa, namwambia go and read this article, nenda ukasome article kadhaa kadhaa. Hivyo vitabu tutakuwa tunampatia sisi. Kwa hivyo this is a golden opportunity. Yule ambaye aona he really wants to change, basi hino ndio nafasi ya aina peke yake. Kuna kitu mwataka ni? Kuna kitu chengine Sheikh? Naam. Asante bwana, asante bwana, asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.